Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwape afya njema viongozi wetu na uwaondoshee matatizo na maradhi mbalimbali katika miili yao na familia zao, ili waweze wapate kutuongoza sisi katika taifa letu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utuondoshee mitihani na mabalaa mbalimbali katika nchi yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe mvua za wastani, utupe mvua za baraka zilizo zenye kuleta heri na baraka, zisizoleta maafa katika jamii yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwape subira na uvumilivu wale wote waliokutwa na maafa ya mafuriko. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uzilaze roho za marehemu wetu wale wote waliokutwa na mitihani hiyo, walale mahala pema peponi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu haya kupitia baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu.
Hivyo kitabu hiki kinanipa faraja kwamba kazi nilizofanya au zilizofanywa na wenzangu walionitangulia na waliokuja ziko kwenye maandishi. Tutakumbukwa jinsi vizazi vinavyokwenda kusoma. Lakini taarifa hizi zinaweka historia ya nchi yetu. Sasa vitabu hivi viwili, anayetaka kuijua ofisi ya makamu wa rais kwa miaka 60 akisoma hichi kitabu anapata kila kitu. Lakini anayetaka kujua mapito ya muungano wetu, ups and downs za muungano wetu, akisoma kitabu cha pili anapata historia nzuri.
Watanzania katika wilaya yetu ya Kasulu tumekutanika hapa. Tumekutana kwa ajili ya kusema asante kwako Mungu kwa kutupatia nchi bora, nchi ya amani, nchi yenye utulivu, nchi yenye kuvumiliana katika tofauti zetu nyingi. Kipekee sana kwa ajili ya muungano wa nchi zetu mbili, Tanganyika wakati huo na visiwa vya Zanzibar, tukapata jina moja la nchi tunayojivunia leo, Tanzania. Na hapa tunataka sana tukushukuru kwa ajili ya waasisi wa muungano huu, hayati Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Amri Abeid Karume, ambao kwa nia moja kabisa waliona umuhimu wa nchi zetu kuungana na kutengeneza taifa la Tanzania. Bwana, wape pumziko jema huko waliko, lakini zaidi sana katika macho ya kiroho na katika imani, wakiwa wanafurahi kuona kile walichokianzisha miaka 60 iliyopita kinazidi kudumu na kupata nguvu siku hadi siku. Tunawasogeza sasa mikononi mwako viongozi wetu, Rais wa nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ambao wanaendelea kwa nia moja kuimarisha na kuendeleza mshikamano katika umoja wetu katika muungano huu wa Tanzania. Kupitia muungano huu tunaona mambo mengi yaliyo mema na mazuri yakiendelea katika nchi yetu. Tunaombea sana sana waendeleze nchi yetu kwa nia moja, waendeleze nchi yetu kwa umoja, waendeleze nchi yetu bila kubaguzi wa aina yoyote ile, ili kila mtu kulingana na katiba ya Tanzania akapate haki kwa misingi ya kibinadamu. Wanaongoza, lakini chini yao wapo viongozi mbalimbali, kuna mawaziri, kuna wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya na hata mpaka chini kwenye vitongoji katika nchi zetu. Bila kusahau bunge letu ambalo muda mwingi linakuwa kwa ajili ya kuangalia maslahi ya nchi yetu, ambao ndio wawakilishi wetu. Hawa wote Umewapa kazi ya kufanya kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Tunaomba uwape moyo wa kuitumikia nchi yetu, watangulize masilahi kwa ajili ya nchi ya Tanzania kuliko masilahi yao wenyewe. Mara kwa mara tunasikia kila panapotokea taarifa za mahesabu ya nchi yetu, watu wachache wanatumia mali na fedha za nchi ya Tanzania kwa ajili yao. Mungu ukawaangalie watu hawa, na tunasema hawafai kuwa viongozi katika taifa la Tanzania. Tunahitaji viongozi wanaoiangalia Tanzania na wananchi wake, watangulize watu mbele kwa ajili ya kuwahudumia na sio kujihudumia wao. Endelea kubariki nchi yetu, iendelee kuwa makimbilio katika nchi mbalimbali zinapopata shida. Hatuombei machafuko popote, lakini inapotokea na watu wakaja kwetu Tanzania na kukaa, wakae katika amani na utulivu kama tunavyoshuhudia sasa. Tunasimama kinyume na watu mbalimbali na nchi mbalimbali, karibu na mbali, wanaoionea nchi yetu wivu, wanaotaka kuleta mafarakano katika nchi yetu kupitia mirija mbalimbali, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kisiasa, na iwe ya kidini, na iwe kwa namna yoyote ile, watu hao wakashindwe kwa jina la Yesu, na Tanzania yetu ikabaki kuwa imara. Maadhimisho haya tunayakabidhi mikononi mwako leo, tukimweka mikononi mwako mwenyekiti wa ulinzi katika wilaya yetu, mkuu wetu wa wilaya Kanali Mwaki.